Kona ya Mwanaspoti ni siku nyingine tena ya michezo ndani ya kipindi chako bora cha michezo ndani ya MCL Digital Kona ya Mwanaspoti. Mimi ni Gift Macha, niko na Tobias Sebastian tukuletea habari za michezo za hapa ndani pamoja na nje ya nchi. Na habari kubwa wikendi hii ni kurejea kwa ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo mechi kadha wa kadha zitachezwa kuanzia leo Ijumaa mpaka siku ya Jumapili, lakini michezo mikubwa ukitarajiwa kuwa ni mchezo wa Yanga African ambao watasafiri kuwa wageni wa Singida United kule mkoani Singida. Na Singida United inatajwa kuwa miongoni mwa timu kubwa msimu huu kutokana na kusajili wachezaji wakubwa, lakini pia inafundishwa na aliyekuwa kocha wa Yanga Hans van der Pluijm. Mechi nyingine kubwa ikiwa ni Mbeya City dhidi ya Simba siku ya Jumapili, lakini kutakuwa na michezo mingine kadha wa kadha. Tobias, kabla hatujatazama michezo mingine ambayo itachezwa weekend hii, mechi ya Singida United dhidi ya Yanga unaitazamaje?
Singida ni timu nzuri. Singida ni timu nzuri, ukianza nje ya uwanja imejiwekeza kivizuri. Ukitaja timu ambazo imefanya investment nzuri Singida, huwezi kufikiria timu ambayo inatoka kwenye ligi daraja ya kwanza inakuja Premier inafanya uwekezaji mkubwa kama ule. Kwa hiyo timu ambayo inaishi bila wasiwasi. Lakini ukija kwenye uwanja unakuja unazungumzia kwenye benchi la ufundi, kwenye benchi la ufundi kuna mtu kama Hans.
Yeah.
Hans alikuwa na Yanga, alijaribu kupata, yani kuseme vitu vizuri akiwa na Yanga, alijaribu kuwapa Yanga ubingwa.
Kapata mataji manne tofauti akiwa na Yanga.
Ndio. Ndio, ikiwemo na ubingwa wa ligi ambao mechi hiyo ambayo inaenda kuchezwa. Pia ukija ndani ya uwanja unaweza kukuta mtu kama Niza Alfani, Niza alipita Yanga, Kigima Kasa alipita Yanga.
Yeah.
Pia kuna mtu kama Batezi, angalau Niza, Deus Kaseke, Niza na Batezi ambao hawana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Singida.
Deus Kaseke. Yeah.
Lakini mkuja mtu kama Kaseke ambaye amecheza kwenye kikosi cha Yanga takriban misimu miwili, ni kitu kizuri. Pia walishacheza mechi ya kirafiki ilimalizika kwa matokeo ya 2-3. Yanga akipata ushindi wa mabao 3 dhidi ya Singida apata mabao 2.
Mawili.
Kama si umakini wa tuseme defense line ya Singida au golikipa wa Singida alikuwepo Said Lubawa, na imani kwamba Singida hakuwa na uwezo wa kupata matokeo ambayo walichezwa katika uwanja wa Taifa, mchezo wao wa kirafiki ambao Yanga walipata goli la dakika jioni kabisa la Emmanuel Martin.
Yeah.
Kwa hiyo tukija kwa ujumla, mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa ushindani, dakika 90 ndio zitaamua nani atatoka na ushindi kwenye mchezo huu.
Yeah.
Pia kitu kizuri, hata uwanja pia wanaochezea, na imani uwanja wanamfua, sijafika, lakini kwa picha ambazo nilizoziona, na imani uwanja mzuri ambao unaweza ukaleta soka zuri na kila mtu akaenjoy kwenye mchezo huu.
Yeah. Yeah. Na mtazamaji, hii itakuwa ni mchezo wa uzinduzi wa uwanja wa Namfua ambao ni uwanja wa nyumbani wa Singida United, na ilikuwa ikicheza kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Baada ya muda mrefu sasa wamerejea kwenye uwanja wa nyumbani, na mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya Yanga. Mechi ya mwisho waliocheza pale mwaka 2001, wakati huo Singida United ikiwa inashiriki ligi kuu, Yanga waliondoka na ushindi wa mabao 4-1. Lakini watu wengi wanasema hii ni Singida tofauti, Singida yenye wachezaji 7 wa kigeni akiwemo mchezaji bora wa ligi kuu ya soka ya Vodacom mwezi Septemba, Shafik Batambuze akiwemo kwenye kikosi hicho. Mchezo mwingine ambao unatazamwa na wengi ni Mbeya City dhidi ya Simba. Simba ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mabao 2-0 uwanja wa Sokoine mwaka jana, Ibrahim Ajibu na Shiza Kichuya. Tutegemee kitu cha tofauti msimu huu?
Simba lazima tutegemee kitu tofauti kwa sababu Simba hawana matokeo mazuri kwenye uwanja wa Sokoine. Wakimfunga Mbeya City wanapoteza na Prison.
Yeah.
Wakimfunga Prison wanapoteza na Mbeya City.
Na Mbeya City.
Kwa hiyo mchezo huu wanaanza kucheza na Mbeya City, wanapumzika takriban wiki moja kupisha tarehe ya tuseme mechi za kimataifa, mechi za kimataifa, wanakuja kucheza na Prison.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mchezo huu mimi na imani kwamba Simba watakuwa wameenda na akili kwamba win-win situation katika uwanja ambao hawana matokeo mazuri. Msimu uliopita walipata matokeo ya kushinda 2-1, 2-0 dhidi ya Mbeya City.
Kwa bila. Yeah.
Mchezo uliofuata wanakuja kufungwa 2-1 dhidi ya Prison, wakianza kufunga wao bao moja likifungwa na Jamali Mnyate.
Yeah.
Pia striker wa Prison wakati huo alikuwa anaitwa Victor Angana anafunga magoli mawili.
Mawili.
Na sio hapo tu, takriban misimu mitatu nyuma Simba hawana matokeo mazuri kwenye uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati wa Simba kuweza kuvunja ile rekodi, au ni wakati wa Simba sasa kuweza kuonesha kwamba hii Simba ni Simba tofauti. Pia kitu kingine ndio hicho nachotaka
Emmanuel Okwi hajafunga kwenye uwanja wa ugenini.
pia kitu kingine naona mchezo utakuwa kama watu wengi sana watakuwa wanamtolea Emmanuel, kwa sababu mashabiki wa Yanga ambao ni watani zao Simba walikuwa wakisema kwamba striker wao Ibrahim Ajibu ambaye ana magoli 5 kafunga takriban magoli hayo katika viwanja vitatu tofauti, lakini Okwi amefunga mabao 8 mpaka sasa, lakini mabao yote amefunga katika uwanja wa Uhuru. Kwa na imani mchezo pia utakuwa changamoto kwa Okwi kuweza kukata ngebe akiweza kufunga kwenye uwanja au kiwanja cha Mkoani, kwenye kiwanja pia ambacho Simba wana matokeo magumu.
Na mtazamaji, huo ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Vodacom kwa timu hizo mbili, Simba wakiwa ni vinara wa ligi kuu wakiwa na alama 16 sawa na Yanga, Mtibwa Sugar na Azam, lakini wao wana tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na kufungwa. Mchezo mwingine mkubwa utakuwa ni Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting. Mechi mbili za mwisho hakuna mbabe.
Ndio.
Unautazamaje mchezo huo na Azam ambayo imekuwa ikipata goli moja moja kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Ruvu Shooting mpaka sasa ni timu ambayo haijaonja ladha ya ushindi.
Yeah.
Azam ni timu ambayo ipo katika tuseme ni vinara wa ligi kwa sababu Azam nao wana pointi 16 sawa sawa na vinara Simba ambao wanaongoza ligi, ila wakiwa wameacha kwa distance ya mabao.
16. Magoli.
Ndio Yanga wanacheza kuna Azam wanacheza kuna uwanja wa nyumbani.
Yeah.
Wanacheza na timu ambayo tunaweza kusema timu dhaifu ambayo haijaweza kuonja ladha ya ushindi. Na ukija kwenye kikosi cha Azam, Azam wanashinda goli 1-1, lakini ukija kwenye mchezo kama huu na Ruvu Shooting, mimi nina imani Azam wanaweza wakascore zaidi ya goli moja ambazo tushazoea huko nyuma, akiwafunga labda wakiwafunga Kagera bao moja au mafunga nani juzi hapa tena, yani Mlipuli, Ndanda, ushindi wao bao 1-1.
Ya ushindi. Ruvu Shooting. Lipuli.
Na kitu kingine pia nachokiona Azam ni wakati sasa kuweza kuonesha kitu tofauti, kwa sababu nimejaribu kuangalia kikosi Azam licha ya kuondokewa na wachezaji wao tegemezi, lakini kuna zile replacement wachezaji vijana walioingia kama kina Yaya Zaidi, Enoch Ata Gay, wana kitu kabisa unakiona. Kwa na imani ni wakati sasa wa Azam kuweza kuonesha kwamba huu ni wakati wao au ni msimu wao, wakiwa hawana pressure, kwa sababu ukiangalia Azam sasa hivi wana ligi kuu labda na kombe la FA kidogo na Mapinduzi labda kama watapata nafasi ya kushiriki, lakini hawana michuano mingi kama ilivyokuwa misimu mitatu minne iliyopita.
La FA.
Kwa nafikiri ni wakati sasa kuweza kuonesha kwamba hii ni Azam ya tofauti kuweza kupata matokeo mazuri.
Na mtazamaji, mechi nyingine wikendi hii Mtibwa Sugar ambao nao wana alama 16 watasafiri kwenda kucheza na Ndanda ya Mtwara, lakini kutakuwa na mchezo mwingine mkali kule mkoani Kagera ambapo Kagera Sugar wataikaribisha Prisons, huku Lipuli wakicheza na Mwadui siku ya Jumapili. Njombe Mji wao kesho Jumamosi watacheza dhidi ya Mbao FC kwenye uwanja wa Sabasaba. Tukiachana na ligi kuu ya soka ya Vodacom, habari kubwa nyingine wiki hii ni kurejea kwa michuano ya Kombe la Challenge ambayo inahusisha timu wanachama kutoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki kwenye mashindano haya ambayo yatafanyika kule nchini Kenya kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 9 mwaka huu. Tobias, tumeona taarifa ya TFF inasema wameambiwa wapeleke timu za kwanza, ambayo ni makubaliano ambayo wameingia na baraza hili la CECAFA ili kuongeza msisimko wa mashindano haya. Na hili litapelekea kusimama kwa ligi kuu ya soka ya Vodacom. Kwanza, kurejea kwa mashindano haya ipi yanaweza kutusaidia kwa namna moja kuongeza ufanisi wa timu yetu ya taifa?
Mimi nafikiri ni kitu kizuri, na tukiwa tuna mashindano ya CHAN ambayo yanakuja mbele yetu, nafikiri sasa ni wakati wa kocha. Mimi sitaki sasa tuanze kusikia tena wakati huu sasa wanaanza kuitwa sijui wakina Samatta, wakina Maguli. Tuwaite wakina Mbaraka Yusufu, wakina ya Zaidi ambao wanafanya vizuri, wakina kuna striker mmoja yule wa Prison mwenye magoli 5, Mohamed Rashid.
Mohamed Rashid.
Nafikiri huu ni wakati wao sasa kuweza kuitwa kuwepo kwenye timu ya taifa, hata kama asipocheza, lakini uwepo tu wa kutraining na mtu kama Himid Mao akiwa anakaa hoteli moja na mtu kama Himid Mao, afu anapaa na timu wanaenda nchini Kenya kuweza kushiriki mashindano kama wanatengeneza kwanza ukubwa wa kipana, ukubwa yani upana wa kikosi, pia unatengeneza kitu kwamba muda wote wakati wote timu ya taifa inakuwepo kwenye mazingira ya kushindana.
Yeah.
Lakini tukija katika mazingira yenyewe ya mchezo, mimi natamani kuna mashindano yawe na tija, yawe na tija kana vipi? Tunatumia mashindano kwa tija, si tunatumia kwa sababu tu kuna tarehe hapa au mashindano yamewekwa, twende tu tupeleke timu, lakini tunatumia mashindano kwa tija, tujue kwamba mbele tuna michuano labda ya CHAN inakuja. Kwa hiyo tutumie ya mashindano kama kufanya mazoezi kwa wachezaji wetu ambao tunaenda kuwatumia kwenye CHAN, au tutumie mashindano kwa ajili tuna target kitu fulani, sio kwenda kwenye mashindano tu kwa ajili ya tumealikwa au tupo kwenye ratiba mashindano tuweze kwenda.
Tobias, nikiunganishia hapo hapo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itacheza mechi ya kirafiki na Benin weekend ijayo baada ya weekend ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na mchezo huu atacheza ugenini kule nchini Benin, huku kocha Salum Mayanga akiwa ameita wachezaji wengi kwenye kikosi chake, lakini ameendelea kuwarejesha wachezaji wanaocheza kwenye ligi za nje ya Tanzania, akiwemo Elias Maguri ambaye amerejea tena baada ya kukosa mchezo uliopita dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, lakini Abdul Hilali anaicheza Tusker ya Kenya, Hamisi Abdalla anaicheza Sony Sugar, nao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejeshwa kwenye timu ya taifa. Malalamiko mengi yamekuwa juu ya kocha Salum Mayanga na mfumo anaotumia.
Anakwenda ugenini sasa, unafikiri ni kipimo sahihi kwa Taifa Stars?
Mimi nafikiri Mayanga kwenye mfumo, mimi nafikiri yani kama anaweza kucheza, anaamini sana kwa kujizuia.
Yeah.
Kama anaweza kucheza kwa kujizuia hapa nyumbani, mimi na imani hata tukienda ugenini atacheza kwa staili hiyo hiyo. Ila kitu ambacho kimenifurahisha mimi kucheza na timu kama Benin, taifa kama Benin tuseme limetuacha kwenye soka. Kwa hiyo kucheza na timu kama Benin tukiwafunga tutasogea kwenye FIFA ranking ambazo kila siku kimekuwa kilio chetu. Lakini mimi natamani kuona kwamba watu wacheze, kila siku tunazuia, kila siku tunazuia. Ukiangalia kama kwenye mechi ya juzi tunacheza na Botswana hapa, tuna striker mmoja tu, Samatta anakuwa mbele peke.
Yeah.
Baadaye alipokuja kuingia labda Mbaraka Yusuf alipocheza na Samatta tuliona kitu.
Baraka Yusuf.
Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sina taaluma ya ukocha, lakini natamani kuona timu ya taifa na sisi tunacheza tunafika kwa mipango. Lakini tukija kwenye uhalisia, mwalimu wa timu ya taifa Salum Mayanga automatic kabisa ni mwalimu ambaye anapenda kuzuia, ataweka viungo watatu, ataweka viungo wanne, labda mastrika kipindi cha pili dakika labda 80, 70 ndio unaweza kukuta mastrika wawili, lakini mwanzoni kabisa lazima aanze na strika mmoja, viungo wakiwa wengi.
Na mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti, hayo ndiyo ambayo tumekuwa naye kwa hapa ndani, lakini tukapate mengi zaidi huko barani Ulaya ambapo wikendi hii mechi kali zitakuwa kule nchini England ambapo Manchester City hawa vinara wa ligi watakuwa wenyeji wa Arsenal, na mchezo ambao unatazamwa na wengi ikionekana kama kuna dhahama inakaribia sehemu. Lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine mkali kati ya Chelsea pamoja na Manchester United. Tupate uchambuzi wa mechi hizi mbili, lakini pia tukikumbuka kuwa michezo hii itatoa taswira wapi Manchester City na Chelsea zinaelekea kwa msimu huu.
Jumapili hii mechi ya mapema zaidi ni kati ile ya Man City dhidi ya Arsenal. Arsenal wanakwenda kwenye mchezo huu wakiwa na rekodi sio nzuri sana kwenye uwanja wa Etihad, pamoja kwamba wao wamewafunga Man City mara 23 kati ya mara 40 walizokutana, lakini Man City ameshinda mara 6 kati ya mara 7 ambazo wamemfunga Arsenal kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo unaona mechi hii itakuwa na ushindani wa aina yake. Sasa hivi Pep Guardiola anajivunia timu yake iko bora na yenye dhamira ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kun Aguero amerudi kwenye ubora wake na huyu ni silaha kubwa ya Pep katika mechi hii ambayo amewafunga Arsenal mara 5 katika mashindano mbalimbali ya ligi kuu ya England. Kwa hiyo unaona jinsi gani Wenger atakapokuwa na kazi kubwa ya kutafuta namna ya kumzuia Kun Aguero asiendelee na rekodi yake. Lakini vile vile Wenger anayo silaha yake ya Theo Walcott ambaye ndiye mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi kwenye uwanja wa Etihad akiwa amefunga mabao 3 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakuna mchezaji mwingine wa Arsenal alifunga mabao 3. Kwa hiyo nadhani kama kesho Wenger akiamua kucheza kamari kwa kumtumia Theo Walcott, huenda akaendeleza rekodi yake hiyo nzuri dhidi ya Man City. Chelsea dhidi ya Manchester United ni mechi kubwa nyingine ya kuvutia. Mourinho anarudi kwenye uwanja wake aliouzoea, anaujua kila kona ya uwanja wa Stamford Bridge, lakini anakwenda pale akiwa na rekodi, Manchester kama Manchester ikiwa na rekodi mbaya zaidi dhidi ya timu ya Chelsea ikiwa imefungwa magoli 66. Kwa hiyo ndio timu ambayo imefunga Manchester mabao mengi zaidi toka kuanza kwa ligi kuu ya England, Premier League. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mourinho atakapokuwa na kazi ya kuendeleza kutunza heshima yake kama Mourinho, na vile vile kuhakikisha kwamba Manchester inaendeleza rekodi mbaya ya Conte katika ligi kuu msimu huu. Maana Conte ameshapoteza michezo miwili mfululizo, amepoteza kwenye ligi, amepoteza Champions League. Nadhani na Mourinho atataka kwenda kupigilia nyundo ya mwisho kuhakikisha kwamba Conte anaondoka pale Chelsea.
Asante kwa muda wako wa kuitazama Kona ya Mwanaspoti, mtazamaji. Kwa haya na mengine mengi, endelea kupata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti, lakini usiache kutembelea tovuti yetu www.mwanaspoti.co.tz. Mimi ni Gift Macha, nilikuwa na Tobias Sebastian. Hadi wiki nyingine, kwaheri.